Katika soko la Kombani lililoko kaunti ya Kwale, walinzi wa kibinafsi wa soko hilo waliponea kifo kwa tundu la sindano baada ya kudaiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana mapema hii leo. Mmoja wa walinzi hao alituelezea kile kilichojiri mida ya saa 3 asubuhi.
Leo asubuhi tukiwa tuko pale, tulifanya ona tumevamiwa kutoka na mapanga. Walipitia waya za nyuma huko wakakata waya wakafanya kutokezea ile grupu. Sisi tulifanya kushtukizia, ile kushtukizia tesa tukitaamaki kutaka kukimbia. Nilipigwa panga ya hapa, nyama ya hapa kichwa ikaanguka hapa, nikarudi tena nikapigwa panga ya hapa. Ni Mungu hapo ilikuwa nife. Sisi tulikuwa kazi, na kama vile vijana tunafaa tujitume kazi. Sisi tulikuwa kazi, hatukuwa tumeibia mtu, lakini cha kushangaza kwa nini tunaumia?
Walinzi hao 16 walisikitishwa na kitendo hicho, huku wakisimulia jinsi genge hilo iliweza kuwavamia na kuwajeruhi kwa panga na rungu hata bila huruma. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya St Thomas iliyoko Likoni ili kupata matibabu ya dharura.
Ghafla bin vu tuliona wale vijana wametoka na mapanga, mawe, wako na panda zao na machupa. Mimi amenipiga panga, lakini kwa sababu nilikuwa nimevaa shati tatu, ile panga haikuingia kwenye mgongo. Unaona? Alafu hii ni rungu hii. Alafu na hii pia nayo ni panga hii.
Kidogo wakati ambapo tulikuwa tunataka wenzetu wenye waliingia tukitaka kupeana briefing, tunaona umati ya vijana zaidi ya 60 na kitu, na wakishika mapanga, mafeas hivi na uta ambapo na mawe na machupa, wakaanza uvamizi kule juu, kwa fence upande wa juu. Sasa sisi wawili tulikuwa, mimi na huyu bwana tulikuwa upande wa juu na mwenzetu mmoja. Tukaona sasa watatuzidi nguvu, tukaitana reinforcement ambayo ilikuwa chini. Tayari walikuwa wameshaingia. Mawe, mafea nini, hata mimi nimegongwa na nini, na jiwe kubwa kanigonga hapa hivi.
Soko hilo ambalo lilifunguliwa mwezi Disemba mwaka wa 2021 na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya imekuwa na mzozo wa ardhi baina ya mwanakandarasi, kampuni ya kibinafsi pamoja na serikali ya kaunti ya Kwale. Mwaka jana mkurugenzi wa kampuni hiyo alipata amri ya mahakama ya kusimamisha shughuli katika soko hilo, akiitaka serikali kuingilia kati ili kulinda soko hilo.
Watu wangu wamepigwa pigwa vibaya, wengine huko hospitali, wengine sasa ndio tumetoa, wengine wamekuwa referred kwa Coast General Hospital. So tunaomba serikali vile hiyo kandarasi sisi tulifanya kazi mzuri vile tuna na hiyo kuna court order na hizo court order zikuwe obeyed na until hiyo case ikuwe determined. Tunataka tuombe serikali ikuwe inalinda hiyo premises vile tulifanya hiyo kazi, because hawezi fanywa na watu wameumia vibaya sana, so hawezi fanya kazi alafu unanyang'anywa tu hivi hivi, there is no payment. So hizo sarakasi ndo sahii tuko na mbaya sana, tunasikia vibaya sana sahii.
Kwa upande wake Evans Momanyi, mwanaharakati wa kulinda haki za kibinadamu, ametishia kwenda mahakamani kuhusiana na mzozo wa soko hilo, huku akiitaka idara ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na ile ya inspekta jenerali wa polisi kuwaondoa polisi wa kituo cha Kwale, wakisisitiza kuwa wameshindwa na kazi.
Na pia tunatengeneza application kuandika to Director of Public Prosecution kuserve the County Commander, County Commissioner na Inspector General of Police kwamba police post ya Kwale imeshindwa na kazi, na tunawaandikia leo barua, tutaserve kesho. Na kama wameshindwa na kazi, tutaomba maaskari wengine watolewe kwingine wapelekwe pale. Tunataka yule vice chairman with immediate effect, kwa sababu case imekuwa reported Kombani Market, ashukuliwe hatua, apelekwe kotini kesho. Failure to do that, sisi tuta institute under private prosecution na tutamchukua pale tumpeleka mahali anafaa kukua.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.